Naona pamejaa leo. Ngoja. Samahani. Unaweza kanipisha kidogo nikanyoa alafu baadaye utarudi maana na haraka kidogo.
Kwa nini usingekuja asubuhi?
Naam.
Nitolee kelele. Endelea hapa.
Choka hapa.
Una moyo mzuri sana.
Asante. Asante.
Itakusaidia.
Umekula?
Hii hapo utakula basi sawa.
Shemeji, nisamee nilikuwa sijakuona. Njoo ukae. Ngoja bwana. Njoo ukae bwana, hii sio adabu bwana. Yaani mimi nimekaa afu umesimama. Njoo ukae nisamee. Sasa bwana, ngoja.
Samahani, ulikanyaga dustbin.
Ah, okay. Sawa.
Usiegemee hapo, hiyo rangi nyeusi bado haijakauka.
Ah, hapa.
Ndio.
Habari za mida tena.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ah, nani? Ah, mimi ndo niliyempisha mke wako apumzike hapo. Alafu nimempiga picha hii. Washa senda nikutumie. Unajua hii simu ni mpya, ni Infinix Hot 70. Ina option ya kupiga picha live. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Ni nzuri, washa senda nikutumie alafu angalia unanitumia nini. Hot 70 hii hapa Infinix.
Picha ni nzuri. Lakini nani amekuruhusu kumpiga picha mke wangu?
Na?
Nani amekuruhusu umpige picha mke wangu? Hiyo ruhusa umetoa wapi?
Kweli nitakuwa nimekosea. Eti nani Shem? Hii picha si nzuri?
Mimi shemeji yako toka lini?
Jamani, mbona mnanikataa wote?
Wewe kwani alikwambiaje?
Bwana, nani fanya hivyo basi tugawane hapa hapa hapa.
Sasa airport ni
Aliniambia sasa wewe nilichoongea naye ndio unataka ujue nini.
Sasa tugawanie airport kweli.
Wewe sio taratibu. Ah, unasikia sasa? Nataka nilipie parking, hauna hela ndogo hapo?
Hela ndogo ipo.
Nigie ndogo. Nilipe parking kabisa.
Tunagawana hapa hapa.
Ndio hichi ninachomkataza huyu. Eh? Na maana hii ndo ndogo.
Bwana nipe changu mimi hapa hapa niondoke.
Sasa aliyepewa hela shikeni.
Ah, sikia.
Aliyepewa
Ndaro, mimi kuchange siwezi. Naomba za shilingi mimi.
Nani?
Ulitunzwa peke yako, aliyetunzwa sana.
Sasa dola 100 wataona kama nadolishia hapa. Ngoja nilipie kwa simu.
Sikia, wewe ngoja sikia Steve. Wewe usitaki kutupanda kichwani na wewe naye. Wewe atukupe hela yako, tunapewa hela.
Tugawane hapa hapa kila mtu afe na chake. Wewe unajua ni riziki kumwamini mtu.
Ndaro, mimi naomba za shilingi, mimi madola kwenda kuchange change siwezi. Naomba shilingi.
Swaiba wangu na dola haziwezi.
Ah, mimi na afu Steve ulinikopa hela yako eh.
Swaiba punguza madeni,
Ah, sasa namlipa hela yake.
Sikia bana Steve mimi hela yako, mimi hela nitawapa.
Ilikuwa nipe 10,000.
Si tunarudi kule.
Ilikuwa hiyo hiyo.
Sasa hii 10,000 hata hivyo.
Ndio namwambia.
5,000 mbili shilingi ngapi?
Umehesabu.
Sawa, lakini namwambia
Umehesabu.
Eti nataka 10,000 ya pamoja.
Sio ya pamoja, yeye anaelewa.
Alafu Steve anasemaga una akili itakuwa kweli.
Zilikuwa mbili, 5,000 zilikuwa 5,000. Kasema tunarudi tena tarehe ngapi tunarudi?
Alikuwa anasema turudi wiki ijayo.
Naomba 5,000 mbili.
Ah, si tunarudi baada ya Magic Builders bana.
Wewe tarehe ngapi?
Magic Builders tunasema
Magic Builders
Magic Builders tarehe 14.
14.
Tupange vizuri. Tupange vizuri.
Ah, ile sio seminar tu. Ile ni Magic Big Day.
Ni tarehe ngapi hivi?
Tarehe 14 Mlimani City.
Slogan yetu ni moja.
Eh.
Vaa pendeza tukutane mlimani.
Mlimani.
Vaa
Pendeza tukutane mlimani.
Wewe kama ni fundi upo Dar es Salaam na unahitaji kuja kwenye semina yetu ya Magic Builders International, nitakuwepo mimi, atakuwepo Azaboy, atakuwepo TX Dula, atakuwepo Obama na wengine wengi.
TX Dula. Na wengine kibao.
Bibi yangu. Wewe mimi wewe uniache hivi hivi.
Ndaro, usikwepeshe mada. Tugawane hapa hapa.
Leo tunagawana bana.
Tugawane.
Tarehe 14 Mlimani City, mafundi wote tunakutana pale. Kama ni fundi kwa Dar es Salaam, hakikisha umepata utaratibu, umechukua kadi yako, tunakutana Mlimani City kwa ajili ya Magic Day. Vaa pendeza, Mlimani.
Tukutane mlimani. Naomba hela za baba mkwe, naomba.
Jamani, jamani.
Amekuwa babako mkwe tena jamani. Mbona mazoea na mzee?
Nimeolewa Katoro.
Nani?
Ulimsikia Katoro
Ulisikia Azaboy alivyosema pale? Nikana mwambie eti yeye sema Katoro eti au nikawagombanishe baba na mama mchukue mama.